Mitambo hii ya kusatia ugali.
Allahumma salli
Tuna ushuhuda ambao tuliueleza kule msikitini. Kulikuwa kuna dharura ya milioni 3, lakini kwa sababu Allahu yudhaifu liman yasha, tena bighairi hisab, Mwenyezi Mungu akaleta milioni 10 badala ya milioni 3. Sallu ala nabii. Tunafurahi utendaji wa Mola wetu karimu, kwa sababu pesa ni fitna tu, lakini ilikuwa mzigo ule uje hapa uonwe afu ugawanywe vizuri, au mnasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fatawa nyingi sana ameulizwa ndani ya Qur'an. Wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza kuhusiana na bwana mmoja Iskandari, japo wengine asema sio Iskandari, sio Alexander, bwana mmoja ambaye alikuwa havui kofia yake kwa sababu kichwa chake kilikuwa kina mapembe, anaitwa Dhulqarnain. Dhulqarnain alayhi salam ni ndugu kabisa na Sayyidina Khadr, ambaye Sayyidina Khadr anaitwa Kalia ibn Malakani ibn Fihr ibn Arfakhshad ibn Sinan ibn Iram ibn Sam ibn Nuh na Dhulqarnain ibn Khaqan. Sasa hawa wana historia kubwa, hadith wala haraj. Wayasalunaka an Dhil Qarnain, wanakuuliza huyu ni nani? Kwa kirama tuna kwa haraka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, waambie hivi, ama Dhulqarnain 1, 2, 3, hiyo ndio historia yake. Lakini wayasalunaka anil khamri wal maisir, hizi ni fatwa, wanakuuliza lete habari na ishu ya pombe pamoja na kamari. Lakini qul, waeleze ishu ya pombe, uhalali wake au haramu wake ni 1, 2, 3. Alhamdulillah, fahimna, tumefahamu maana kamili, laqad fahima nas. Lakini wayasalunaka anil mahid, wanakuhusiana na period ya kina mama. Na hii period pia kul, waambie tu, waambie hakuna shida, wewe mwalimu wao, waeleze damu ya hedhi kadha kadha. Wayasalunaka anil yatama, hebu ishu ya mayatima vipi? Kul, waambie mayatima 1, 2, 3, na aya mfano wa hizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamwamini mtume, wafikishie. Lakini aya moja tu, wa idha sa'alaka ibadi anni, lakini wakikuuliza kuhusiana na Dhulqarnain waambie, wakikuuliza kuhusiana na hedhi waambie, wakikuuliza kitu waambie tu, wewe wafikishie. Lakini wakikuuliza kuhusiana na mimi, aili usiwaambie, nitasema mwenyewe. Wa idha salaka ibadi anni, ili najibu mwenyewe, fa inni qaribun, ama mimi nipo karibu. Na hii ni bedui mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia hivi, Mwenyezi Mungu ahuwa ba'idan nadainahu, tueleze yuko mbali ili tukimuita tupige kelele kweli kweli, imma qariban najainahu, au ana ukaribu ili tupate kumnong'oneza. Ikaja maneno hayo, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, fa inni qaribun, mimi nipo karibu. Kazi yangu ujibu da'wata da'i, naitikia maombi ya wanaoniomba. Hapo hapajasemwa Muislamu au kafiri, muombaji. Ni kuonesha Mwenyezi Mungu ana Penda sana kuombwa kuliko chochote. La tasalanna bani adam hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tuhujabu, ay la tughlaq. Binadamu usimuombe, muombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Allahu yaghdabu an tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu anachukia akiacha kuombwa. Lakini binadamu hata akikupromise saa nyingine anaingiwa na udhaifu. Sasa ujibu da'wata da'i, usiwe na rongwa, mambo hayaendi. Ushaomba, ilani imetolewa ndani ya Qur'an, na sisi tunasema sadaqallahu alazim, nakubali maombi ya wanaoniomba. Sasa fastajibu li, niitikieni nikikuiteni. Katika sura Anfal, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hii ni quwwatu dakhiliya, tusamma quwwatu dafi'a. Istajibu lillahi walirrasul, muitikieni kwa usawa kabisa Mwenyezi Mungu na mtume wake pale watakapokuiteni. Ni kweli kuna miito mbalimbali, kuna ilani mbalimbali, kuna ilani ya chama, kuna ilani ya nchi, kuna ilani ya taasisi, kuna ilani za mabosi. Jamani, joeni, joeni, si ndio mkombozi wenu? Ukijiunga na sisi mshahara kadhaa. Lakini ukweli wa mambo, miito yote ya wanaotuita ni kwa maslahi yao, hata kama watatupa pesa. Hakuna anayekuita kwa maslahi yako, hayupo wallahi, labda Allah na Mtume Muhammad. Lakini maajabu, hii miito sasa ya kawaida tunaitikia kwa nguvu, tunasaliti mpaka dini zetu, na ndani yake ina promise fake, wakati anna wa'da Allahi haqqun, promise za Mwenyezi Mungu ni za kweli, ni za kweli kabisa. Sasa wajanja wote wanajitupa kwa Allah na hii dini ni ya kweli. Sasa ninavyokuambieni, kuna njia moja leo nitaifahamisha, ni kuniazima tu masikio ya moyo kabla ya maumbile, wewe uliokuwepo hapa na aliokuwa kule. Na njia hii biidhnillahi lkarimu, kwa maneno makavu ya Kiswahili yasema unatoboa, unatoka na haina shaka. Na njia hii ni siku nyingi naitumia, lakini kule msikitini niliapa na hapa niape kidogo tena, wallah wallah, njia hii nilikuwa na shida na pesa kidogo, nilipokuja kuchungulia lile kapu ilikuwa kama milioni 2-3. Si kwamba sinayo, lakini hii ya ziada. Kulikuwa kuna kitu nimekikusudia, mbona sielewi, na kipindi hiki cha uchaguzi vyuma vimekaza kidogo, basi nikatumia ile njia yangu, na hii ni siri yangu. Basi mzigo kuuangalia, jana nilipochungulia umejaa tele, nikasema Allah anatisha sasa. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, kile unachokipenda wewe wape wenzio. Ingekuwa dini iko na wale ninaowajua mimi. Unajua hata hii elimu ya dini, ukweli kuna baadhi ya watu hawataki kumfundisha mwingine kama hamjui. Shekhe, sisi tupo kwenye mataasisi, lakini tunasikia kabisa baadhi ya mashekhe anasema, sasa unawafundisha hawa na si katika ukoo wetu, unatarajia nini hawa? Itakuwaje baadaye? Kwa hiyo hata elimu ni amana, inafichwa. Ningekuwa na roho zile, jambo hili ningeambia familia yangu tu na ninayemkubali basi. Lakini pia ukitoa unapata, ukitoa unapata. Juzi niliposafiri kwenda Zanzibar nilipata ikramu nyingi sana, mpaka leo nazitumia, na niliona watu wakinipenda sana, lakini nikaja kugundua haya matirio na haya madini tunayoyatoa adhkari. Mpaka mtu mmoja alikuja akaniambia, kuanzia leo mimi nimekubadilisha jina, simjui, ambia mimi nakuita Babu la Adhkar. Ni kwamba hizi nyiradi tunazozieleza hizi wanazifuatilia na watu wanafanikiwa sana kabisa, wanafanikiwa na faida inarudi kwetu, kwa sababu analeta zile pongezi ndani yake. Sasa siendi mbali, Hapa tuliozunguka hapa, tukiwaambia baadhi ya watu, nani ashasikia Sheikh Uthman akifanya tartibu ya adhkari na akazifuatilia, nyosha mkono, utaona nikisema wanyoshe watanyosha. Na nikiuliza nani alishatoboa kwa adhkari hiyo, nyosha, watanyosha vile vile. Na nikitizama vizuri humu pengine naweza kumchomoa mtu ambaye kupitia zile adhkari ninazozielekeza mimi ashai kunitunuku zawadi. Yaani humu humu hatuendi mbali. Unajua kitu kikiwa cha kweli kinaanza hapa hapa. Hasa kwa mfano haraka haraka tu, niliotesha fikra ya salatu ala nabii kwa Sheikh Haidar, akazipiga we na hali yake unavyoona ya ulemavu, moja kwa moja akapelekwa Maka Sheikh Haidar. Hili lilikuwa jambo kubwa na akalitolea ushuhuda Sheikh Haidar, salatu ala nabii. Lakini wanaoturekodi, Sheikh Saimu alipata mtihani wa online yake kuhakiwa. Cha mwanzo kabisa yale tunayoyasema alidumu nayo, alimswalia Mtume hatari, ikarudi ikarudi. Takiwa tumwambie Sheikh Saimu sio mpaka online ipotee, takiwa uzikung'ute kila siku. Na yeye anaenda Maka sana, akazipigie pale pale Maka pale. Kwa hiyo alhamdulillah, alhamdu, watu wanapata uhai. Na mimi nikizungumzia mambo ya adhkari hizi kwa kweli zinanichanganya sana. Na kumalizia maneno ili nitoe formula, watu wanatushangaa na wanasema sana na watasema sana, sio watu wa mbali, mpaka katika familia zetu, mashemeji zetu wanasema, we mdogo wetu umeolewa na huyu shekhe, hivi huyu shekhe haya maisha yake ndio hizi hizi dawa anazouza wenzie au nyuma ya pazia kuna kitu? Uangalie. Unakuja mlango wa maanake kiakili haingii. Sasa mi si sufa, wengine nikisema sufa wanielewi, labda Sheikh Hassan Juma. Sufa kwa sisi tulivyozoea kule markazi kulikuwa kuna masahaba 360, idadi yao inazidi. Ashabu sufa walikuwa maskini sana. Sasa mtu akishikamana na kazi ya dawa na tablighi akiwa maskini tunaitana sufa. Kwa hiyo masufa tulikuwa wengi kule Kiwalani, wengi kweli kweli. Sasa masufa wale ambao ndio kina sisi, nimeishi kule markazi miaka 10, na katika miaka hiyo nilikuwa nikila jalalani kwa sababu sina kitu kabisa, kiokota kitu mimi nakula alhamdulillah. Mpaka mwenzangu mmoja akasema tuchaguane majina, tubadilishane majina. Yeye akasema yeye aitwe Isa bin Maryam, mimi niitwe Nabii Daudi, Nabii Ayubu. Sababu yeye alikuwa maskini kama Nabii Isa, alikuwa anamiliki sahani yake moja ya kupewa chakula Alhamisi na nguo moja hiyo hiyo. Anasema sasa hivi tuchukue majina yale manabii waliopata mtihani mkubwa. Sasa kile kipindi cha kutoka kule Kiwalani markazi mpaka kuja huku haifiki miaka 10 mpaka sasa hivi. Sasa hivi nilivyobadilika hivi, wale wale masati wenzangu zile akili hazikubali. Wengine wakazusha mengi, wakasema hakuna lolote. Othman Michael keshi keshi kaingia Freemason, kwa sababu tunazijua sisi chuo za ruqya. Dar es Salaam kuna watu wenye ruqya kuliko yeye, wameanza zamani, lakini hawana hata baskeli wala pikipiki. Yeye katoa wapi? Basi kwa taarifa yenu, kule nyumbani kwake kuna chumba hakifunguliwi. Hakifunguliwi, na kikifunguliwa lazima aondoke mtu. Sasa baya zaidi wakaja kusema, alafu yule bwana kila wiki anazimia mara tatu. Ukienda ukiwauliza wake, shekhe yuko wapi? Ambie kasafiri. Kasafiri wapi? Kazima ndani. Freemason wachukua damu zao. Alafu akinyanyuka sasa yanakuja mabriefcase ya pesa. Hatari, hatari. Lakini niwakumbushe masufa wenzangu Kiwalani Markazi, wallahi nawakumbusha. Kuna siku waliniona kama nimedata, nilipokuja kugundua hizi siri hapo sina kitu, wallahi nikawaambia watu wa Kiwalani, kuanzia sasa hivi mwenzenu mimi natoboa. Misikiti yote ninayofanya darasa itanitolea ushahidi. Ngoja bwana Sheikh Muhammad yuko wapi? Nilisema sijasema. Huyu ni katika watu wa hiyo misikiti ninayoisema hiyo. Nikawa nawaambia watu wote natoboa sasa hivi. Yaani sasa hivi natoboa. Kwa nini? Nikamwambia nimegundua hichi, nimegundua hichi, nimegundua hichi. Hizi amali hizi tukizitolea macho hizi, mimi nakuwageni Kiwalani.
Niliposema vile, ndani ya mawiki kadhaa kana treni kama 11 kule. Hivi hivi mchezo mchezo, mwaka haujaisha, nikaa na gari. Sikiliza sasa, ukijua hizi amali zinatisha. Nikaa na gari moja mpya, gari nyingine ikaja mpya namba C, gari yenyewe inauzwa milioni 15, nikaletewa kwa mchongo tu milioni 5 tu, yule pale Hassan Juma kaniletea. Yaani nikamwambia shekhe, mimi gari ya wewe ichukue, yaani kanilazimisha hatari bwana, basi mimi naiacha. Nikasema yale mambo ya Shamseni, nikamwambia acha hiyo gari. Yeye kaniachia gari hapo, kaondoka kwa mguu. Swali wala nabii. Wewe unaona mchezo? Unaona mchezo? Oh, shekhe uliniletea hujaniletea? Iko hapo nje. Iko hapo nje. Sasa hizi siri hizi. Sasa juzi nikapiga kidogo vitu hivi, nilivyopiga nikasema ala, kumbe hivi vitu haviangalii kipindi hiki ni kipindi kigumu labda cha uchaguzi wala nini. Unajua kuna maneno kama ya kifedhuli vile, lakini si ya kifedhuli. Kile kipindi cha COVID-19 coronavirus. Unajua katika zawia yetu, katika zawia za Dar es Salaam nzima, upande wa Ruqya sisi tuna vijana wengi kuliko sehemu yoyote ile. Kwa haraka haraka wanafika 100 kwa haraka haraka. Sasa kupitia jambo hili, kipindi kile cha COVID watu wako lockdown, hawatoki hawaji. Mimi nikasema maneno ya kishujaa. Nikasema kwa sababu tuna siri zetu sisi, acha watu kuwekwa lockdown hata miaka 100 inayokuja, sisi tuwekwe chini ya jiwe, hakuingii simu wala haitoki. Yani tutakula hatari, na hapa vijana hamna kukata mguu, na kila anayekuja anaondoka na mzigo. Swali wala nabii. Hiyo ndo habari hiyo. Hiyo ndo habari hiyo. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa kupitia jambo hili ikhwa, kuna kijiamali hichi itakiwa kifanyike na kila mmoja atakayetoka hapa zawiyani, basi miongoni mwa faida za busat, wallahi hii hapa ondoke nayo. Hizi ni amali za usiku. Imam Shafi asema man talaba al-ula, anayetafuta mambo makubwa na cheo, basi usiku, usiku tu, yani usiku ndo siri zote. Othman Maingo kuna amali anaifanya sana, wiki hii nimeifanya. Jambo la kwanza, unaamka. Hii ni ilmu tunatoa mpaka kwa hao wenzetu waliokuwepo huko mtandaoni, wazichukue hizi zichukue, rudisha kaseti zako mara kadhaa, sikiliza uzuri. Wewe unaona mchezo bwana, usifanye mchezo. Yaani ukiona mchezo basi leo siku hairuhusu, lakini ingeruhusu aisee, ningepiga simu mngeshangaa kweli kweli. Yaani ningepiga simu kwa baadhi ya watu wamefungua makampuni kwa adhkari hizi, wamefanikiwa kwa adhkari hizi, na ningepiga simu ningesema tu, sema sitaki kuchoresha watu, nimwambie bwana, we nimekuelekeza ile nyiradi yangu, ulifanikiwa hujafanikiwa? Shekhe, nilifanikiwa. Alafu zawadi yako ulinipa nini? Utasikia nilikupa milioni 20, nilikupa milioni 15, nilikupa hivi. Wallahi lazim, maajabu makubwa. Sasa you can imagine huyu akunipa milioni 15, yeye kapata ngapi? Niambie ule kweli. Watu wanafanikiwa shekhe, isipokuwa siokuwa na bahati habahatiki. Lakini Uislamu una rasilimali, na uzuri wa Uislamu hauna kitu ambacho hakijaenea. Yaani ukitaka uongozi umejaa, hakuna uongozi bora utakaoshinda uongozi wa Kiislamu. Yaani ukitaka tarbia, malezi, ustaarabike katika malezi, basi katika Uislamu, lakini pia katika uchumi, hasa kuzitumia nguvu za kiilahia, za kiungu. Waislamu wana mambo yao, na Muislamu wa sawasawa anatisha, wala si wa kuchezewa. Simama usiku, simama usiku. Siku zote usiku ni dhahabu, lakini chagua sana sana kama mvivu wa kusimama kila siku. Kama we ni mvivu, chagua siku mbili. Chagua usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu na usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, kwa sababu siku hizi mbingu imefunguliwa, unachoomba kinapita moja kwa moja, hakina kusubiri. Usiku kama ule, tia udhu, amka saa 7 kamili. Maanake ukiamka saa 7 kamili ndio utaweza kumaliza haya majambo ninayokuambia. Na ninasema kwa upande mwingine, niseme kwa upande mwingine, Nafurahi tena tena, nafurahi. Juzi kuna dadangu mmoja asijali nikilisema hili, maanake ananifuatilia, yuko Marekani, ananifuatilia na juzi kanipa dola kadhaa, Allah amzidishie, semeni amin. Yaani akisikia hizi amina atafurahi, yaani akisikia hizi amina ataongeza mpunga tena,
Aongeze,
Ataongeza mpunga tena, ataongeza mpunga. Dada kama huyu alikuwa ana mtihani wake, ana mambo kadhaa, mtihani wa skuli. Basi nikampiga dua hii, kaenda kufaulu kwa 100% kichwa kutoka Tanzania kwa 100%. Na kule ukishafaulu ndio ushapita katika kazi. Basi alifurahi sana sana. Umeona, ananiambia bwana, kuna competition kubwa sijui. Nikamwambia mida mwili jambo. Tena tumeagana naye mapema mpaka tukakusudia kuchinja mnyama. Sasa akaniambia sasa kama utachinja Ijumaa, sisi huku Ijumaa inakuja pengine mapema, nyie bado hamjaamka, tunafanya vipi? Nikamwambia tutaadjust. Kuna vitu nitavifanya kabla hujaingia chumba cha mtihani, mimi nishamaliza. Na alikuwa na yakini. Sheikh, angalia usije ukachelewesha nikaenda bado. Mwisho kabisa nikampigia simu nikamwambia, basi tushamaliza habari. Nitafaulu. Nikamwambia usiulize hiyo, wewe usiulize tena. Wewe nenda. Wewe nenda, unaenda kupasua. Amepasua bwana. Na kishakuwa rafiki yangu, lakini rafiki tu. Kishakuwa rafiki yangu. Sasa usiku kama ule, na wengine pia, na wengine wakitaka tuwakalie kwa dua hizi, wallahi watuone. Hizi dua kwanza nyeupe, ushirikina mwiko. Ni dua safi. Na nina uhakika hatuli haramu, na uhakika. Na tunajikinga sana na maasi kwa kadri ya vile ambavyo Allah anatuwezesha. Kwa hiyo pawa ile ya dua ipo. Kwa hiyo wewe simama saa 7 usiku. Huwezi, tutakufanyia. Ukiwa unaweza fanya haya mambo, lakini katika haya mambo haya ndugu yangu, ukiafikishwa na mimi niombee dua tu. Mimi zawadi hiyo ni mkubwa zaidi. Wewe nifanyie dua. Mengine sikutumi na wala sikuombi, lakini hili la dua tu, hili la dua. Umeona? Wewe niombee tu lile analolitaka, inshallah liwe na uyataka siku yako. Kwa hiyo amka saa 7 ya usiku, tawadha vizuri. Ukishatawadha, sogea pale kwenye msala wako pale. Ukisogea kwenye msala, kwanza kabisa anza kutiania yale unaotaka kuyaomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba hichi, nifanyie hichi leo katika dua zangu hivi kadha kadha, kama dakika 10 nzima tiania. Kisha ukishia tiania, sema hivi kwa nia ya kukubaliwa dua yangu na kufutiwa madhambi yetu, Nuru Mustafa sallallahu alaihi wasallama, Al-Fatiha. Au unaweza ukasema hivi, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Ukishatia hiyo Fatiha hiyo, mwingine atakwambia hii Fatiha ni kitu gani? Fatiha ni dibaji ya kila kitu, ni dibaji ya Qur'an. Itakuwa pia ni dibaji, ni preface, ni utangulizi wa dua yako. Na Suratul Fatiha ni sura iliyoshuka na malaika karibia 1080. Na Suratul Fatiha ni sura ambayo imeshuka kwa ujumla na imeshuka kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo unatia Fatiha yako, wala dhalin, amin. Kisha baada ya hapo, Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa kwa majina yake mazuri. Chukua kitabu utakiona ni mujazul mabna lakinaha adhima almaana. Kidogo tu, sijui kinauzwa 500 na kimezoeleka. Etiquette is like law. Kawaida kawaida watu waona kama ni sheria, lakini hicho si cha kawaida kabisa. Basi kitabu kama hichi ni wasila tushafi na bahani. Allahu ya Allahu ya Allah. Ile ni ubeti wa ushairi, lakini ndani yake shekhe kaweka na majina muhimu yake Allah. Kile kitabu, nyanyua mikono, anza kuomba. Kama una muitikiaji basi aitikie, na ni vyema ukaamsha na familia yako, watoto waitikie, na we baba usome. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya Allahu. Kile kitabu ukishakimaliza chote mpaka mwisho, kwa sababu we ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima uombe hidayah kwa umma. Mwisho Kuna dua za kuombea umma hidayah mwisho wa kile kitabu. Sawa, Allahumma ansur ummati Muhammad, Allahumma, zile zote ni hidayah kwa ajili ya umma, kwa sababu ni aibu mtu mfuasi wa mtume akasimama usiku alafu asikumbuke umma kuombea. Ukishaomba zile dua za hidayah, baada ya kumaliza vile unasimama hapo, unasimama unasali rakaa mbili tahajjud, unatoa salamu, unarudia tena mbili, zishakuwa nne, unatoa salamu. As-salatu llaili mathna mathna. Ukishapiga hizo rakaa mbili mbili hizo, ukitoa salamu zilipofika nne, sasa unakaa chini, utasoma sura unazozitaka, na sikushauri kwa wakati huo kuchukua sura ndefu, kwa sababu hivi vitu vyote vinaenda na muda, kila kipengele kinakata lisaa. Kwa hiyo ukishasoma pale, ukishatoa salamu, unakaa kitako. Ukitakaa kitako sasa, hizi kama utaziona ni bida, tumia vidole vyako babangu, ulazimishwi. Lakini hizi huwa tunazitumia sisi kwa ajili ya kudhibiti idadi. Sasa unaanza kuleta istighfar, astaghfirullahil azim wa atubu ilayhi, astaghfirullahil azim wa atubu ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya hii kwa siku mara 70 au mara 100, na akatusisitiza, na mwisho uhai wake alikuwa akifanya sana. Sasa hii hapa ukiifanya hivi, Mwenyezi Mungu kwanza anafurahi sana kumuona mja anatubia. Allah ashaddu farhan, anafurahi Mwenyezi Mungu kwa toba ya mmoja wenu. Kwa hiyo utakuwa umetubia na umepata fursa ya kumfurahisha Allah. Allah akishakuwa radhi na wewe, unajua nini kitakachopatikana. Ukishafanya hii ya kwanza, lakini iwe na tafakkur na tadabbur. Subhanallah, unavuta hisia kweli Mwenyezi Mungu kaepukana na kila upungufu na kila uzembe. Hii hapo utaisoma mara 100. Ukishamaliza mara 100, baada ya hapo unakuja ya pili. Hii ya pili unaisoma mara 110. Mara 110. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii ni dhikri ambayo uzito wake ni mkubwa. Mwanzo kabisa dhikri hii ina kilima cha la ilaha illallah, katikati yake kuna tasbihi subhanaka, mwisho wake kuna iqrar toba, inni kuntu minadh dhalimin. Allah anasema Nabii Yunus wakati anamuomba Allah kwa maneno haya, fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Kwanza aliitikiwa, na wewe ukimwomba Allah utaitikiwa. Hili ni jina la Allah ambalo idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Akiitwa anaitikia, akiombwa anatoa. Masahaba si waulize, sasa ni kwa ajili ya Yunus au kwa ajili yote? Mtume asema kwa ajili ya Yunus na kwa ajili ya umma mzima. Sasa si nikupe kibwabiko, ukiisoma hii mara 110 ndani ya masaa 12 ulichokiomba umepewa, yaani bila kupepesa. Hii dhikri kubwa hii, wamesema manabii, kasema Mtume, kasema masahaba, na Qur'ani ikasisitiza fastajabna lahu, welengo sikujibiwa, tulimuitikia. Wanajainahu minal ghammi, alikuwa kwenye kipengele tukamtoa kwenye kipengele. Anasema wadhannun idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati. Hiyo dhulumati ni lailati dhalma, wanasema kiza alichopelekwa karibia kilomita 800 kwenda chini, hapa na Mbeya hiyo. Na ukishafika upeo huo, wanachuoni wanasema si kila samaki wanaenda kule. Samaki wanaoshuka kule chini ni samaki special ambao katika macho yao kuna vitu kama tando wanaona, kwa sababu kule kuna giza, uoni, maji marefu sana pale. Lakini alipoitaja kule, make mwenyewe alivyoona, ndio nimewekwa huko, akasema na mimi naweka historia sasa. Basi mimi najenga msikiti kwenye tumbo la chewa, kwa sababu chewa alikuwa mkubwa, alikuwa akirukuu na kusujudu na maneno yake ndio hayo. Ukija kwenye Safati, angekuwa si mwenye kumtaja Mungu kwa maneno yale, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama angetembea.
Sasa hawa mitume kwanza ndio wajanja wa dini kuliko mimi na wewe, kwa sababu wanapata na wahai cha ziada hicho. Yunus mzito Ibn Matta alayhi salam. Sasa hii unaifanya mara 110. Ukishaifanya mara 110, baada ya kuifanya hiyo unakuja ya tatu sasa. Ya tatu unaisoma mara 100. Hii ndio bomu. Inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii kwanza unakuwa umetoa sadaka kubwa. Hii kwanza unakuwa umepata ulinzi wa shetani. Ukisoma tu, hasa watu wenye mapepo mapepo, kutwa nzima atakuwa fresh. Lakini kubwa zaidi inadiriti madhambi. Mtume anasema, sio mimi, hata yangekuwa kama povu la bahari. Na tunayo madhambi, yaani madhambi yangekuwa yanabandikwa hapa kwenye kifua, sijui pengine hata kama mimi ningekuja kukubali kukaa kwenye busati kama hii, maanake bwana, hebu na wewe namna kama hii. Madhambi tunayo, yangenuka tusingesogeleana. Sasa nikwambie, ukiisoma hii, madhambi ya uzinzi, madhambi ya uongo, utapeli, ulevi, yote yale umedelete. Na madhambi ndio yanatusababisha hatusogei. Madhambi ndio yanasababisha tunakwama mpaka kodi inakusumbua. Madhambi tu, madhambi tu. Unajua riziki ikija kwa wepesi unafurahia hata ule utendaji wa Allah, lakini riziki ikiwa ngumu unakuwa kama mwenye kukata tamaa. Hasa binadamu alipojaribiwa pagumu kuliko kote, ukimpeleka kwenye maradhi atastahimili, hata umfunge jela atastahimili, akakaa mbali na mke hajaoa atastahimili, japo analalamika, ila sehemu moja tu ukimtaimu kwenye njaa hastahimili. Hakuna nafsi inaweza njaa, haiwezi. Yaani mtu hajaacha kula usiku mzima, madakika kadhaa tu basi, shekhe, sijala bwana, yani kwanza anavurugikiwa. Sababu nafsi zetu haziwezi kustahimilia njaa. Na hapa mpaka unajiuliza, sasa leo mimi sijaoa, lakini kula kwa siku mara moja tu, la nikioa itakuwaje? Kwa hiyo hapa kwenye riziki hapa, kila inapozungumziwa takwa, mbele inazungumziwa na riziki. Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu. Unaona sasa, akiongea tu takwa anadumbukiza na riziki. Sababu watu wasiwasi upo kwenye riziki. Na hata mimi naongea hivi tantalila nyingi, sababu nimepata riziki. Umeelewa vizuri? Oh. Sasa nataka na wewe upate. Wallahi kama uamini niachie mwenyewe. Ukiamini ingia kazini, lakini wanaume wameingia. Wanaume wameingia. Haya sasa. Sasa kupitia jambo hili, hii unaisoma mara 100. Ukishaisoma mara 100 inaofuatia unasoma nayo mara 100. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Isome mara 100. Ukishamaliza hiyo unasoma ya tano ambayo ni ya mwisho. Unasoma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii kwanza umemfurahisha Mungu sana. Hii si mpaka Ramadhani. Sawa? Hii unatakiwa uisome mara 100, inafuta madhambi yote. Na Allah amefurahi sana kwa sababu habibatani ila Rahman. Hatuanzi kuyachambua sana ili msije mkasahau ya kwanza. Ukishamaliza kipengele hichi hapa, tupo pamoja eh? Mara 100 unasimama tena kuswali, unasali rakaa mbili tena za tahajjud, unatoa salamu, unasali mbili tena, unatoa salamu. Tutakuwa tumepata 8. Ukiwa ushapata 8, baada ya pale unakaa tena kitako. Ukikaa pale tena kitako, unachukua msaafu usiku ule. Ukishachukua msaafu unafungua, unasoma suratu Yasini. Anayesoma suratu Yasini mwanzo wa mchana, tabu zake za mchana kutwa Allah anasimamia. Na suratu Yasin taban ni sura kubwa, lakini sasa usomaji wake wenyewe, unajua sisi tunapokea mpaka maneno ya mashehe kwa sababu tunaona yanatusaidia. Ile ukiisoma ina vile vituo vya muumini. Unajua Qur'ani ina password za ajabu sana. Lile neno imra na rajul ukilitafiti ndani ya Qur'ani lina idadi maalum, afu idadi yote inafanana. Neno la mchana na usiku lina idadi maalum, afu yote imefanana. Yaani kila unachokiona ndani ya Qur'ani kinafanana, yaani ndio kiko hivyo, kiko hivyo.
Kwa hiyo pia vitu vikitajwa kule iko siri yake. Sasa ile Suratul Fatiha, ile Suratu Yasin ina vituo vile mubin mubin viko saba. Mubin mubin viko saba. Sasa vituo kama vile kila mubin moja ukifika fi imami mubin, simama pale, soma alam nashraha 10. Hapo endelea kusoma Yasini yako. Ukifika mubin ya pili simama, soma tena alam nashraha 10. Ukizimaliza zile saba zile umepata alam nashraha 70. Alam nashraha inatumika sana kuleta mambo mepesi. Wanasema ukisoma suratu Yasini, kwa hapo tulipopokea sisi, ukisoma suratu Yasini ukiweka na alam nashraha, hii ni kwa ajili ya mambo kadhaa yafuatayo. Kama una wasiwasi labda ndoa itavunjika, mwanamke atapewa talaka sasa hivi, leo akija huyu ananiacha, au sasa hivi lazima atadai talaka, ndoa iko mashakani, au kwenye kibarua, umeona kwenye kibarua unataka kufukuzwa sasa hivi, au unataka kuletewa mashtaka, yani umekosa amani. Kwa hiyo njia ya haraka sana isome suratu Yasin na hizi alam nashrah. Lakini wanasema kama unataka kuanzisha kampuni na unataka kiwango cha pesa au unakusudia kwenda kuwazima pesa sehemu na upate, basi zile zile mubin saba, kila moja soma suratul Waqia, suratul Waqia moja moja. Sasa ukishamaliza pale, baada ya kusoma sura kama ile suratu Yasin, unachukua tena tasbihi yako kama hii kwa kudhibiti idadi. Hapo itakuwa ishafika saa 8. Unasoma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hizi unapiga mara 100. Hii wala haula wala quwwata iko na siri yake kubwa sana. Ukishapiga hapo unasimama sasa. Unasimama kuswali. Unaswali salatu tasbihi kama inavyoswaliwa. Baada ya salatu tasbihi unakuja kuswali swala moja matata. Kwanza swala hii mi huwa nasimamaga hapa. Nikisimamaga hapa hizi taa zote zinazima, kutafuta ile khushu ya giza. Na giza asili yake taban ni peponi, asili ya giza. Na safari kubwa kubwa zote, kwa taarifa zenu, au mambo makubwa yote hufanyika usiku. Qurani yenyewe imeshuka usiku kwa giza totoro. Safari ya Isra yenyewe ilikuwa usiku, yani usiku na mambo ya hatari kweli kweli, habari zake. Na ndio maana ibada ya usiku haioni ndani ibada ya mchana. Si unaona ile siku ya Arafa tunavyoitukuza, kwa sababu Allah anashuka mchana Arafa, ndio maana imepata asema wafaddala Allahu yawman ala sairil ayyam, Mwenyezi Mungu kafadhilisha mchana mmoja katika misiku michana yote ni Arafa, kwa sababu anashuka Allah. Lakini sasa usiku kila siku anashuka, kwa hiyo usiku umeshashinda mchana. Sasa ili tupate siri ya ule usiku, tumute kidogo kamwangaza kale, sawa eh? Sasa unasali raka mbili salatul haja. Si unaona hata wale wanaenda kuhiji, cha mwanzo wakiingia wanaanzaga nayo ile swala hiyo, na sura zile zile zilizopendelewa kusoma kule Maka ndio tunazisoma hapa hapa kwenye sala hii. Allahu akbar, unafungua suratul Fatiha, afu hapo hapo unasoma qul ya ayyuhal kafiruna, unarukuu rakaa ya pili suratul Fatiha tena, kisha na qul huwallahu ahad. Ukishamaliza sura hizi mbili unatoa salamu. Ukishatoa salamu unaomba dua mara tatu, ambayo dua hii ndio Mtume alikuwa anaipenda zaidi. Alikuwa anaomba dua nyingi, lakini hii alikuwa anaipenda zaidi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Hii unaifanya mara tatu. Ukishashukuru, kwa sababu uko nje ya sala, unaporomoka pale pale, unajisujudu. Ukisoma Qur'ani unazungumza na Allah mubashara, lakini ukiwa ndani ya sijida unanong'ona naye. Na kitendo chenye fadhila na kikubwa ndani ya sala mabwana ni sijida. Sijida ni jambo kubwa, na inapotajwa rukuu na sujudi ndani ya Qur'ani utaona sujudi inatangulizwa. Kibalagha kinachotangulizwa kina heshima zaidi kuliko kilichocheleweshwa. Sawa eh? Sasa pale ukiwa kwenye sijida pale, kwanza kabisa fanya mambo matatu.
La kwanza, omba dua umathura zote ulizohifadhi, dua zote ambazo Mtume Muhammad aliziomba, yani wewe ziombe. Lakini pia dua za pili pale pale omba dua za manabii wote, yani utapendeza kama utakuwa umezikremu dua za manabii 25, na hakuna nabii ambaye dua yake haikuwekwa mle. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikimbilia Madian khaifan yataraqab, akiwa na wasiwasi kuuliwa, hana mbele hana nyuma, kiu, njaa, pekupeku. Kakimbia mji wake ataka kuuliwa na nchi nzima, sio na mtu mmoja, nchi afu ina nguvu, ina kiongozi katili Firauni. Alipoenda Madian akaona hana cha kufanya, akajiegeza kwenye mti akaomba dua, rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Dua kama hii inaitolea ushuhuda. Kuna mwanazuoni wetu wa dawa alisoma miaka 15 au 12 huko Pakistan. Alipokuja hapa anaona sina pa kuanzia, basi uradi wake ikawa dua hii ya Nabii Musa. Aliniambia mimi mwenyewe, Mungu kamfungulia kila kitu. Hivi sasa tunaposema ana wake wanne na kila mke akamjengea nyumba na biashara zake. Hili hapa alijimithilisha kama Nabii Musa alipokimbilia ughaibuni. Sasa mimi nimepoteza muda, nilikuwa chuoni tu na kusoma we Allah. Sasa mimi nimtafute mwajiri, wallahu dhu ajrin adhim, wallahu dhul fadli adhim. Kama ni mfadhili yeye Mungu ana fadhila zaidi, kama ni waajiri yeye ndo mwajiri mkubwa zaidi. Yaqini tu, yaqini. Sasa dua kama ile isome hapa, isome dua ya Nabii Zakaria, isome dua ya Nabii Yunus, dua ya Nabii Suleiman, dua sijui ya nani, zisome zote mpaka Nabii Nuhu pale kama unazijua. Alafu jambo la tatu, hakikisha na zile unazoweza ongea kwa Kiswahili au kwa lugha yako, ongea vile unavyoweza, ujue tu kumsumbulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tia maneno mazuri kabisa, alafu ya kutilia hisia, utoe chozi. Yaani ukifanikiwa kutoa chozi, unavyoona chakula ni kitamu, lakini bila chumvi kinapungua. Basi dua ni tamu, chumvi yake chozi. Mtume sallallahu alaihi wasallama pale Badri pale alikuwa anaomba mpaka kile kitambaa kinadondoka, kajaza machozi. Sasa mpaka alikuona tu ile chozi la Mtume asema, basi ya Rasul, ushaitikiwa wewe. Ittastaghithuna rabbakum, asema ittastaghithuna rabbakum katika sura Anfal, ittastaghithuna rabbakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra litatma'innu bi, hivyo namna kama hiyo. Ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaika musawimin munzalin murdifin. Kumbukeni mlipokuwa mkimwomba Mwenyezi Mungu pale Badri, fastajaba lakum, akakuitikieni, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, akateremsha kundi la malaika 1000, chozi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Yunus alayhi salam alipowakimbia watu wake walilia machozi. Baada ya kulia, basi ikawa sababu kutatizika, akamezwa na chewa. Kwa hiyo machozi, Mwenyezi Mungu atafuta machozi yanayomhusu yeye. Ndio maana siku ya Kiyama si ni ngumu jamani, lakini siku ile kuna jua kali, ardhi yenyewe ya shafu, lakini kuna mtu ambaye amekaa khalian fafadat ainahu, amekaa pembeni akatoa machozi kwa hofu ya Allah. Katika wale sab'atun yudhilluhumullah, wale watu saba atakaopewa kivuli, miongoni mwao jicho lake lililia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unaachaje kulia kwa ajili ya madeni uliokuwa nao? Nyie hamuoni maisha magumu. Unajua watu wakubwa hawa kulia hivi waziwazi, unaona aibu, unasubiria msiba utokee tu ili ulie, uunganishie umo umo. Hakuna kitu kinachouma. Unaye mke mzuri lakini huwezi kumhudumia brother. Vitoto vyako wewe kila siku vikienda shule, kauli yao nendeni, nishaongea na mwalimu. Si ushaongea na mwalimu kitu gani? Ada inakushinda, vitabu mpaka wanashindwa. Haya, sasa hivi una miaka 70 umepanga. Hebu angalieni wenyewe. Wenye kodi ya nyumba wenyewe hawana subira. Hawana subira. Tumeelewana vizuri eh? Sasa haya yote yanahitajikia dua. Kwa hiyo ukiwa pale katika sijida ukaomba sana, ukalia sana, ukishamaliza pale Unanyanyua shingo yako. Ukinyanyua shingo yako unaitizama mbingu, unanyanyua mikono yako, unaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukishamaliza pale kuomba, unarudi pale kwenye kitako. Hapo ishakuwa 10 sasa, inaelekea kuwa na madakika. Sasa pale ukishamaliza pale, unachukua tena misbaha yako hii au idadi yoyote, na mwanzo pale sasa ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwanza anza na ile original aloisema mwenyewe, kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, tukuswalie vipi? Akanyamaza kidogo, kisha akasema fanyeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa ile salatu Ibrahimia maarufu hii unaisoma mara 100. Ukishaisoma mara 100, hizi zinazofuatia unaweza ukaleta salatu naria au ukaleta kifupi tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Ukazisoma hizi utazisoma ukiunganisha na zile kwenye kitako kimoja zipatikane 1440. Ukishafikia 1440 hapo itakuwa saa 10 na dakika kama 25 mpaka ukifika hapo. Sasa ukishazisoma hizo kwa idadi hiyo, ina maana kwa sababu siku ina masaa 24, utakuwa kila lisali moja umemswalia Mtume Muhammad mara 60. Kwa hiyo siku nzima umemswalia Mtume, na hii ndio inafungua mambo sana. Sasa ukishamaliza hapo, kwa dakika hizo zobakia, kuna kitabu hichi ni kizuri, ni kizuri kweli kweli, kinaitwa Adiyatul Mukhtara li Shahr Ramadhani al-Mubaraka. Kitabu hichi ni kitabu matata sana. Hichi kitabu hichi Shekhe amesema hivi mwanzo mwanzo hapa, anasema wa hadhi hadiyatun adhimatun lilwalidaini, kwa sababu kikao cha kheri wazee wetu waliotangulia mbele ya haki wanakuja kuhitaji na wao dua. Si vyema umeomba mambo makubwa na umejitupa usiku huo usiwatilie dua. Utaomba hii dua na ukiifasiri ni zawadi kweli kweli. Kama wazazi wako hai, basi babu na bibi, na utakuwa kijana mwema. Unawaombea dua hii mpaka hapa kote inaishia hapa. Ikishamalizika sasa, hizi ndio zile dua ambazo mwenyewe Mtume kaziomba za maswaibu na nini, yaani ukizisoma wewe mwenyewe kinakuongezea imani hatari. Dua alipokuwa Badri akaomba, alipokuwa Hunaini akaomba, akawa wapi akaomba. Unazisoma dua hizi, unasoma unatulia. Yaani mara nyingi ukisikia mashehe wanaomba dua, kama sio hizi dua za kutengeneza za Kiarabu za siku hizi, ni zile za Mtume, basi zote humo unakutana nazo, unaomba kweli kweli. Masharifu wengi wakatumia madua kama haya. Sasa pale mimi nimegundua, kwa sababu huwa usiku naamka na watu wengi na ninawaalika, basi kila nikianza kutiaga dua za humu, watu wa mashetani wanapanda wanalia hatari, watu wenye vitu vibaya wanatapika hatari. Hizi ndio dua, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hichi kitabu unakiomba wewe, tena hichi Sheikh akiandaa special kwa ajili ya Ramadhani. So mwezi wa Ramadhani ni mzito sana. Sasa hichi kitabu kama hauna, unaweza ukatafuta kitabu chochote cha dua, na kama pia vile vile kusoma ni mtihani, basi wewe mwenyewe tu utaomba zile unazozijua. Ukishamaliza unafunga kitabu chako, unasimama, unasali rakaa mbili za witri. Alafu ukishatoa salamu unasimama tena unasali rakaa moja ya witri. Ile rakaa moja ya witri ina maana sana kukuleta hapo. Katika rakaa moja ile ya witri ya mwisho usisahau kusoma kunuti, kwa sababu kunuti ina maana mbili, ina protect na ina attack. Ukisikia bwana nataka kinga, kinga ya familia ni kunuti hii. Ukiisoma basi umejitilia kinga. Masahaba wakati wanateswa, hasatan almustad'afina la mani'a lahum, wale wanyonge hawana mtetezi. Basi Mtume alipotoka pale Maka kuelekea kule alisoma kunuti kana tashahara, mwezi mzima, kwa ajili ya kukinga na kudefai, kwa ajili ya kujikinga sisi wenyewe na kushambulia watu wakorofi. Kwa hiyo mtu akikwambia bwana wewe nitakusomea kunuti, na nikwambieni siri bwana, wale mashehe wa zamani na mimi nimeshuhudia sana, wanabadilisha majina tu, ngoja nikakupigie findu finuke, ngoja nikakupigie mawano. Kunuti bwana, kunuti, kunuti. Juzi kuna sharifu mmoja nilimtahadharisha mzee wetu, akamwambia shekhe, kile kitoto naenda kukionyesha, naenda kukisomea sasa hivi kunuti. Nikamwambia ushamuua usisome. Akarudi nyuma kwa ajili ya mimi. Kwa hiyo sasa hii kunuti ukiisoma ile pale, Unaekania kwa ajili ya kinga yako. Mtu akicheza na wewe sasa ndio hayo mambo mengine tena. Umeona eh? Alafu baada ya hapo pia kama kuna maadui kama mashetani unaweza ukaatilia nia, lakini kusamehe ni bora zaidi kwa binadamu wenzio. Usipende kulipiza sana. Ukishamaliza kitendo kama hichi, la mwisho la kukushauri, siku ile ulokesha asubuhi yake, kwa sababu itakuwa ni siku ya suna, itakuwa ni asubuhi ya Jumatatu au Jumaa au Alhamisi, amka na saumu. Amka na saumu. Alafu magharibi yake kabla haijafika, kama hali inaruhusu, mchinjie Allah. Na kichinjo kilichokuwa bora kwa hali zetu za chini, kondoo. Kondoo ana thamani ya mbuzi karibia wawili. Na kondoo huyu usichinjishe, chinja mwenyewe. Usichinjishe, chinja mwenyewe. Basi kila tone linalodondoka kwa uwezo wa Allah linaondoka na matatizo yako na madhambi yako yote. Alafu kile kichinjo fanya sadaka. Basi ukilifanya hili, kama ulikuwa una nia ya jambo, hilo jambo litakuwa biidhnillahi karimu. Na sasa kama tuna shida, ningekuwa mimi ndo wewe, if I were you, baada ya kupata ushauri kama huu, mimi ningeufanya wiki nzima sifanyi siku moja. Maanake mimi tayari nishaona faida yake. Wallahi sisemi hivi ila nasema kwa ajili ya kuhamasisha. Hii wiki nzima hili jambo halijawahi kunipita hata siku moja. Hivi nilivyokuambieni ndo nafanya. Na ushuhuda, leo nimechinja kondoo na mbuzi ili kusukuma nini? Kusukuma ile dua ile. Lakini nimekesha siku zote. Alhamisi hapa tulikuwa tunatafuta hata pa kusimama, kina mama amejaa kule, kina baba amejaa hapa. Zilipigwa dua si mchezo, zimepigwa dua kweli kweli, na mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo yetu ni hayo, insha Allah. Atakayeweza aingie kazini, na hapa tutakoma, na hapa tutakoma. Kuna ushuhuda mmoja tuliuona wiki hii. Hii dawa tulisema kidogo matatizo ya CD4 kuongezeka. Kuna binti yetu mmoja maskini alitaka kuolewa, nilimpatia dawa hii. Leo sihitaji majani yake, sihitaji majani yake, nilivyompa ilimpa nafuu sana. Kwa hiyo hata hapa kama kuna mtu mmoja na maradhi haya ya kisasa, nitampa bure hizi tatu. Halafu akishafanya hivyo akapime kwa siri yake, sitomtaja, akapime, ataona nafsi yake, afya yake ilivyokaa katika hali nzuri. Alafu busatu lijalo, bila kumtaja nani, kwa sababu mimi daktari nakuwa na siri za watu wengi, tutamtolea ushuhuda biidhnillahi karimu, tutamtolea ushuhuda vile alivyokuwa sawa. Msiogope, haya ni maradhi tena yapo, lakini kwa dua kama hizi pia yataondoka. Lakini pia kuna haya mafuta tumetengenezewa, mazuri tumetengenezewa haya ya, nimeambiwa ya nini, haya ya nywele kipilipili, haya ya ndevu. Pia atakayehitaji mafuta kama hii inshallah yanaweza yakapatikana. Kwa hiyo leo ni mlango wa dua. Nafikiri mawasiliano yetu yanapita hapo mbele. Tunaomba kitu kimoja, mtu ambaye atafanya dua kama hizi, kama hawezi kutupigia moja kwa moja, atoe ushuhuda angalau kwenye komenti zake, lakini awe mdau wa kuhamasisha wenziwe, asiwe kama mwanga ataka vitu vizuri viwe kwake, aambukize kheri hii kwa uaminifu kabisa, au ikiwezekana amuoneshe mwenzie linki, inshallah matatizo yataondoka. Na niseme ambaye atafanya hapo akaona mbona bado, tuwasiliane tafadhali. Sisi tunavyoona ahadi ya Mungu ni ya kweli kabisa, lakini kwa sababu tumeandaa kwa ajili ya kusaidiana, mwingine atapata ukakasi, mimi kuzitaja siwezi, atutajie, atupigie, tutamtajia hata kwa Kiswahili aandike mpaka aweze kufanya mambo haya. Baada ya hapo, muda umesogea sana, lakini hapa atatuombea dua Sheikh Shafii na taaliki fupi kidogo, lakini na Sheikh Abdullahi bin Uthman, maana nimezaa mtoto mkubwa. Yeye nafikiri atatangulia kidogo, so yeye ni sahibu wa kupamba jambo kama hili, atajua apite wapi. Kwa hiyo Sheikh Abdullahi, karibu tule pamoja na wewe, lakini pia pamoja muda umekwenda, kama kuna mtu ana ushuhuda wa adhkari pia anaweza akatuambia kutuhamasisha, kututilia ile hamu. Lakini mbali ya yote, Sheikh Haidar kidogo tu Atupe ushuhuda mmoja tu wa uradi wowote ule kidogo, hapo hapo alipo Sheikh Haidari atupe, kisha Sheikh Uthmani aje kutia conclusion kidogo,